Jambo na kusalimu sana, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu na dada, mahali popote ambapo nakuwa unanisikia, ninafurahi sana kuwepo hapa kuzungumzia na kusemesha. Leo ni Jumapili, tumekuwa na ibada njema, tumekuwa na ibada ya utukufu, tumehudumiwa na neno la Mungu limetukujia kwa nguvu, tumepokea ufunuo wa neno la Mungu na tumejengwa sana. Tumekuwa na Jumapili njema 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 sana. Na kwa sababu kuna hizi habari njema, so ningependa kutoa mwaliko kwako kwamba ukapate kuungana pamoja nasi angalau labda uko pale nyumbani hauna mahali popote ambapo unashiriki, au labda unatafuta kanisa la mahali ambapo utamimina na kumwaga maisha yako na kumtumikia Mungu. Niko hapa kupea tangazo na kutangazia kwamba mimi napajua mahali ambapo unaweza ukamimina maisha yako na itakuwa sawa. Mahali hapo ni hapa God's Glory Believers Community Church. Mahali hapa neno la Mungu linapewa kipaumbele, mahali hapa watu wanatrainiwa kwa ajili ya kazi ya huduma, mahali hapa watu wanazoeshwa katika mambo ya roho na mambo ya Mungu. Kwa hiyo ukijitoa na ukiungana pamoja nasi, hautakuwa unafanya kitu ambacho utakuja kujutia. Kwa hiyo natoa mwaliko kwako, karibu sana kwenye hii familia ya God's Glory Believers Community Church. Tunapatikana Madiaba, karibu na mti mkubwa, na ukiulizia mti mkubwa, sio mwendo mrefu kutokea pale, utateremka tu kidogo, alafu utaona uwanja fulani upande wako wa kushoto. So utaona kuna uwanja, saa zingine watu wako pale wanacheza mpira, wako pale wanaburudika. Alafu ukitazama tu kwa makini kwa uwanja utaona mabati ya samawati, kwa kizungu wanasema rangi ya blue, ambayo imeandikwa God's Glory Believers Community Church. So tunapatikana hapo na natoa mwaliko wangu kwako, mwaliko ambao nautoa ndani ya moyo wangu kualika wewe kwamba unaweza ukajiunga na familia hii. Wewe ambao unapatikana maeneo ya Kawangware, wewe ambao unapatikana maeneo ya Kangemi na maeneo ya karibu karibu. Naamini ya kwamba unaweza ukafikia hapa na maisha yako yatabaki kuwa vile. Waka Mungu atakufikia, Mungu atakuhudumia na utakuwa mtu ambaye amebadilishwa. So karibu sana, karibu sana kwenye familia hii ya God's Glory Believers Community Church. Tafurahi sana uwepo wako, pia tafurahi kwamba Mungu atakuwa anakutumia wewe kwa ajili yetu kama vile ambavyo atakuwa anatumia sisi kwa ajili yako pia. So pia tuko na channel ya YouTube mahali ambapo tunaweka mafundisho mara kwa mara, muda kwa muda, kila Jumapili na kila Friday ya mikesha mafundisho yetu inawekwa huko. So tuko na mafundisho inawekwa huko mara kwa mara, mara kwa mara. Labda unatamani sana kujifundisha neno la Mungu, unatamani kuielewa Biblia yako kwa wepesi, mafundisho yako kule kwa ajili ya kuwasaidia watu kuelewa Biblia zao, kumuelewa Mungu, kuelewa mambo ya Mungu kwa wepesi. So nakukaribisha kule kwenye page ya YouTube. Jina la channel yetu ni God's Glory Believers Community Church. Ukisearch tu God's Glory Believers Community Church, utafikia channel yetu ya YouTube na nakukaribisha kule. Ukifika kule, kumbuka sana kusubscribe, na pia fuatilia mafundisho kule. Ikiwa utahitaji msaada wote na chochote ambacho utakuwa umesikia kule, kuna namba ziko pale, unaweza ukaweka comment yako kwenye video na tahakikisha kwamba tumekufikia ili ya kwamba tumejibu maswali yako mahali pote ambapo utakuwa na maswali. Lakini cha muhimu sana, kumbuka kusubscribe ili ya kwamba tufikie idadi ambayo ni muhimu. Maana natamani sana kuwa live ili tuhudumie watu moja kwa moja, watu wahudumiwe moja kwa moja. Tuko na programs kadhaa ambazo tunamwaminia Mungu na tunatamani sana kuwahudumia watu. So subscribe. Ikiwa uko na mtu mwingine ambaye unamjua, muhimize pia naye akapate kusubscribe. Lakini zaidi sana kumbuka kufuatilia mafundisho. Kibarikiwa, unaweza ukaacha comment. Ukiwa na swali unaweza pia ukauliza swali yako mahali pale. So ndugu dada ambaye unanisikiliza, karibu, karibu sana kwenye familia hii ya God's Glory Believers Community Church. Mungu wa amani akubariki sana. Amen.